Na zile mambo Ruto alisema kazi kwa vijana irudi haraka, kwa sababu Mbadi ndiye ako hapo. Kila kitu inapita kwa Mbadi, kila kitu. Sisi hatutaki Mbadi atuambie ati oh, kulienda kukaenda. No, no option, no option, no option. Ni pesa. No excuse, ni pesa. Tunataka pesa, tunataka delivery. Delivery ni kutuma mtu mahali na afikishe hiyo kitu salama salimini. Hiyo ndio sisi kama viongozi tunataka, ama sisi kama wanabunge tuna demand. Umepewa, nikaona umechukua watu huko Nyanza wanapiga makofi, ati mmefurahia, mliimba sana. Sasa unaenda kuvetiwa next week. Tunataka zile project za serikali zimesimama zote, County 47 zianze kazi immediately, immediately. Natoa hiyo order kwa hii bunge, immediately zianze kazi, kwa sababu nyinyi tulikuwa tunapinga, hata mimi nikiwemo Mr. Speaker, hata mimi nilipinga finance bill. Sasa hatujui Mbadi, yani ni kama watu wa Azimio ni kama umeweka kamba juu na ukaweka kwa shingo na ukapiga stuli, sasa unajinyonga mwenyewe. Sasa watu wa Azimio wamejinyonga wenyewe, na Mr. Ruto ni mjanja, amepata mwanya ya 2027 ni uongo. Ruto atakuja tu atakwambia life. Si walicomplain mambo ya zina, si niliwapea? Mambo ya mafuta, si niliwapea? Hao ndio wameiba pesa. Utakataa na umekuwa hapo jikoni na nyama imepotea. Utakataa? Wewe utakataa aje na ulikuwa jikoni? So Mr. Speaker, kama kuna kitu Raila angekubali na hiyo mambo ya faina hiyo nini? Hiyo ya Mbadi. Hiyo ya Mbadi ni hatari. Mimi naongea na siku moja mtakuja kuregret hii maneno ambayo naongeanga kwa hii bunge. Hakuna mtu anaweza pewa ufunuo kama yangu. Ile kitu inaenda kufanyika hapo mbele. It is danger. Dangerous. Kuna danger inakuja hapo mbele, Mr. Speaker. Lazima tuelimishane. Na hawa Mbadi mahali yako ajue hakuna kulala. No usingizi. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niongeleshe, kuna mabroka wengine wamekuwa huko Western.